Kwa mnafanya vitu makusudi, mnategemea mtaomba msamaha ili yaishe, si ndio?
Nakumbuka nyuma angalisema tutachana.
Unajua, nikifikiria na nikitazama kazi nimefanya vizuri, sijawahi kumtoa mtu kala akawa mweusi.
Karibu. Na kile pale ndo chumba chako cha editing. Kwa hiyo jione kama uko nyumbani, kuwa uhuru. Mimi naamini kupitia wewe huu ndo mwanzo wangu wa mimi kupiga hatua.
Niambie basi chap chap. Mara kana kusanya wasanii hapo twende tukashoot.
Kiongozi, mimi hapa na jambo langu kuhusu huyu Modesta Nzita, sijui jana usiku hajalala ndani.
Ana saizi mambo ni moto, yani kila baada ya siku 3 napandisha, sababu na editor wangu mkubwa sasa hivi nimempata kafika hapa, anaitwa Mwanasayansi. Mwanasayansi, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hapa ndo sehemu yetu ya kambi. Yes, kushangaze mazingira kama unavyojua kambi zetu sisi Waswahili. Na kwa saizi umefika muda ambao wasanii bado hawajafanyaje, hawajakusanyika sana, ila baadaye wakishakusanyika pia nitawaita, utawafahamu mmoja baada ya mwingine. Kwanza nimefurahi kuona ujio wako umefika, kwa sababu ndoto yangu siku moja nifanye kazi na wewe. Nimefuatilia sana kazi zako nyingi, nimeona ukiwa umefanya kwenye ubora na uwaredi mzuri sana. Kwa hiyo kujenga upatana baina yangu na yako ni jambo zuri kiukweli. Karibu. Na kile pale ndo chumba chako cha editing. Kwa hiyo jione kama uko nyumbani, kuwa uhuru. Mimi naamini kupitia wewe huu ndo mwanzo wangu wa mimi kupiga hatua. Karibu sana ndugu yangu.
Editor we ni mtu muhimu, editor we ni mtu safi, hata wakuchukie. Editor we mtu muhimu, editor we ni mtu safi, hata wakuchukie. Editor we hauna baya. Editor we ni mtu muhimu, editor we ni mtu safi, hata wakuchukie. Editor we hauna baya.
Wasanii wa
Wa. We.
Ni sio muongeaji sana na kupoteza muda. Awali ya yote nilishawagea taarifa kuwa kuna mtu atakuja, si ndio?
Ndio.
Na ni mtu ambaye anahusika na masuala ya editing. Mtu mwenyewe ni huyu hapa, anaitwa Mwanasayansi. Sawa jamani, anaitwa nani?
Mwanasayansi.
Ni sio muongeaji sana, yeye atajitambulisha, alafu mengine atafanyaje, yatafuata. Karibu ndugu yangu.
Asante. Wasanii wi wa
Wa. We.
Mambo zenu?
Poa.
Kwa majina anaitwa Mwanasayansi kama alivyonitambulisha kiongozi hapa. Nimetokea Dar es Salaam. Mimi ni editor na ni kameramani pia. Nia na madhumuni ya kuja hapa.
Heshimu kikao. Tuendelee.
Nia na madhumuni au lengo la mimi kuwepo hapa kujumuika na wenzangu nyie, mimi ni editor, nimekuja kufanya kazi na kujumuika pamoja na nyie. Aliziona kazi zangu kwa tukakubaliana, ndo leo nipo hapa. Kwa hiyo nahisi tu niko sehemu salama, na niseme asanteni na nitafanya kazi ipasavyo.
Karibu.
Karibu sana.
Hata makofi hamna. Mimi nahisi mmemwelewa vizuri. Ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana na sisi zinatushawishi wakati mwingine kuendelea kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo bila shaka tumpokee kwa moyo mmoja, tushirikiane naye, sawa jamani, ili kufika malengo yetu, sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu mmemsikia tayari na tumeshampokea ndugu yetu, mimi niombe ushirikiano wenu, sawa wasanii?
Ndio.
Zile tabia zetu mbovu mbovu mbaya mbaya tusimletee nani?
Mgeni.
Mgeni. Sawa eh?
Ndio.
Wana mwanasayansi, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Wasanii ndo hawa.
Jisikie uhuru. Sawa? Haya. Tunaweza tukainuka tukaendelea na majukumu yetu mengine. Sawa jamani?
Sawa.
Haya. Ila nimesahau. Mabinti, hapa mimi siwezi kwenda kuchota maji pale mwekee huyo aoge. Inabidi nyinyi iwe kazi yenu, sawa?
Ndio.
Tumeelewana nyinyi wanawake?
Tumeelewana.
Haya. Ukiwa unataka kuoga bwana unaongea tu hapa unachukia maji unaoga sana. Haya, tuinuke.
Karibu tena.
Jaliva mdogo wangu, nikwambie kitu. Unakumbuka tulivyotoka kwenye kikao pale? Tulikuwa tunamtambulisha yule kaka editor mpya kutoka Dar es Salaam. Jamani ni kazuri. Yaani ni mzuri kiufupi. Alafu kingine mimi nimeona yule kaka unaendana naye.
Diamond na wewe upoi?
Unaendana naye mpenzi, yani kabisa kaka watu kapole, kadogo nakwambia. Hakana hata shida. Yaani na wewe jinsi ninavyokuona hivi kwa hapa kambini, hamna hata mwanaume ambaye unaendana naye zaidi ya yule kaka mgeni.
Unajua nini bwana Kimende?
Nakusikiliza White.
Hili swala unalichukuliaje la viongozi kumleta huyu editor mpya?
Mimi mwenzako hapa nafikiria mpaka mapigo yangu ya mbio yanaenda moyo. Hata sielewi tunafanyeje.
Unajua nikifikiria na nikitazama kazi nimefanya vizuri, sijawahi kumtoa mtu kala akawa mweusi. Tunafanya kazi kwa viwango vizuri na kazi zinaenda. Sasa hili swala mpaka namleta afu editor mwenyewe.
Yaani mimi nilichoona huyu bosi ana madharau. Huyu bosi ana madharau. Ukiangalia kwenye kuedit tuna edit vizuri. Kala tunatia kali, ma effect, ma sound yote tunaweka makali. Lakini kwa nini atuletee editor mwingine?
Mimi nimefurahi kukuona. Nimefurahi kweli. Nilikuwa nataka tu kazi zako tuna kamivunda. Yaani sikutegemea kama kuja kuona na wewe. Yaani nilikuta na bahati kwenye sanaa. Nijibu basi.
Kwa umefurahi kuniona sijakuelewa, ni point yako ni nini?
Nimefurahi tu kukuona.
Ndio nimeshakuja nipo.
Ndio hivyo nimefurahi kukuona, maana unasema tu kazi zako. Kuna kamivunda umenazionaga tu. Mwanasayansi, sikutegemea kama ipo siku ndio kukutana na wewe.
Lakini wewe uone watu walipoanza kumtolea macho toka pale kwenye kikao.
Wewe si unawajua wanawake wa kambini wanavyojua kujishobokesha. Afu niliona lile jicho kalikata hivi kichini chini, anaenda nikajua ngoma imekubali. Kwa hiyo shoga yangu jimendeshe mendeshe yani hivyo yani. Maana ukisio kaka mbali, si unajua dada wa kambini hapa watakuzidi kete. Msogelee msogelee yule kaka ni mzuri kwa kweli na unaendana naye. Hivyo tu. Sawa?
Sawa Diamond, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Haya poa, mimi ngoja niende zangu nikakoge maji nilale.
Lakini Diamond anasema kweli, sio mbaya sana.
Kwa nini? Yaani maana yake hapo si hatuna siku nyingi hapa tutatimuliwa tusipokuwa makini. Haiwezekani maediti wawe 100.
Sasa sikia nikwambie. Huyu editor kwanza sisi hatuwezi. Ka editor kenye kale kwanza kembamba.
Mimi mwenyewe nakaona, si ndo kale kalastamani kashamba kashamba. Sasa sikia. Yaani huyu tunamtengenezea bifu mpaka aondoke. Akishindwa kuondoka tunamwendea hata kwa mganga. Hapa si hatutoki. Ukizingatia si hapa ndo tumeanza kufika kabla ya wao hata wasanii sijui wakina nani, sisi ndo wa kwanza.
Yaani hapo mwanangu ulipoongea swala la mganga, hapo kama umenifumbua kitu kwenye akili yangu.
Mimi nina akili nyingi. Cheupe dawa, mimi nina akili nyingi ndo maana nimekuambia.
Huyu editor aliyokuja huyu, tufanye mchongo. Kwanza akikuita, yani akikuomba labda ushauri kwenye nini, yani usimpe chochote ulichokuwa nacho.
Kuna movie fulani hivi niliiona niigiza mapolini hivi. Ile sehemu movie nimeipenda ile.
Mimi mpaka sasa sijaelewa point yako ni nini. Maana ndo kwanza nimefika.
Vipi?
Sasa uone au?
Kaka,
Wewe fanya kama hujui. Sisi kazi zetu tunafanya kipekee yetu. Kanajikuta kenyewe ndio bora. Kajitu kenyewe kafupi kembamba kama chilipo.
Yaani mwanangu White, boss kajichanganya. Watu weupe hawanaga akili. Yaani watu weupe ukichunguza wewe tu ndo una akili. Wewe.
Ah, bosa nikajua ndio usema na mimi.
Ushawahi kuona mtu mweupe anamfuga rasta?
Yes, sijai kumuona na mwanaga Bob Marley tu yani.
Yule editor aliyekuja leo ukimtikisa hivi kichwa chake unaona kabisa kinatikisika, ubongo haupo sawa. Sasa nasemaje, huyu tunakufa naye. Tunakufa naye. Si hatutoki hapa.
Ongea taratibu basi. Juu usiku. Sauti inakaa. Hapa tunaongea kisiri siri. Ili jambo tunamaliza wenyewe.
Nimekuelewa baba.
Sasa sikia, wewe tupumzike. Kesho asubuhi tunaamka nalo taratibu. Yaani huyu tunamshinyia chini chini. Si unanielewa?
Sidhani hata kama nitalala kwa amani.
Ngapi?
Usije ukalalia simu, weka huko, weka huko.
Tulikuwa na malengo ya kamoja. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi.
Sielewi, naona kaja tu katusonya kaondoka.
Sasa mimi nani anayemjua?
Achana naye. Jeuri jeuri fulani yule anajisikia sana hapa kambini.
Hebu nenda kwanza.
Achana naye bwana.
Wewe ondoka humu.
Tuongee mambo yetu bwana.
Sasa unavyofikiri wewe ni msika akiniona mimi hapa, ndio kwanza nimefika leo inakuwaje?
Achana naye.
Wewe anti, naomba uondoke humu.
Sawa. Mimi naondoka.
Sawa, nenda.
Ile muda wa chakula ukifika, nakuletea chakula mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Bye.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana.
Mbona ananiletea tena manoksi? Inaonekana kwamba ni mbaya kwa brother Igo au?
Suzi.
Be.
Jackie.
Abe kaka.
Hivi mna akili gani? Eh? Mmekuja hapa kucheza, kufanya upumbavu au kufanya kazi?
Kaka, sisi tunajua tumekosea. Naomba tusamehe kwa hiyo, hatuwezi kurudia tena.
Kwa mnafanya vitu makusudi, mnategemea mtaomba msamaha ili yaishe, si ndio? Mnajua hasara ngapi zinatokea? Mnajua madhara hiki mlichokifanya? Eh? Kama wewe Suzi, yani nilikuwa naamini kabisa utakuwa wewe Mazanza.
Naam.
Wakati haya yote yanatokea, wewe nizamu upo. Umeshindwa kufanya maamuzi kama nizamu mpaka leo kunifikia mimi, si ndio?
Mimi kwanza nitangulize kwanza samani. Ni kweli mimi ndo nizamu na siwezi kuepuka lawama. Kweli umefanya utovu wa nidhamu na ndo nilikuwa nataka nilishughulikie. Sema nimekuwa kama bahati mbaya umeliwahi wewe kulijua.
Sio bahati mbaya Mazanza.
Ajapo nilisema na msalaba wake taubeba, mbona mzito wapi tunakoelekea, nimechoka ni mazito. Nakumbuka nyuma angalisema tutachana, yako wapi tena, mbona ameniacha? Ikumbukwe, ikumbukwe, kweli nilimpenda, ila amenichoka, ondo amekwenda. Ikumbukwe, ikumbukwe, kweli nilimpenda.
Vipi mzee? Unaelewa kinachoendelea lakini?
Huko. Sasikia kikao, sio kikao.
Oa. Nani Jackie na Suzi wamepigana ngumi vibaya sana. Si ulishuhudia?
Najua hiyo ugomvi mimi niliona, lakini nilishindwa kuingilia kwa sababu sikujua nini kinaendelea.
Bahati mbaya gani kwa staili hii? Tazama, mnawekea mapaja hivi. Afu sasa bahati mbaya. Umefanya hiko makusudi ili utetee ambacho kwako wewe ni sahihi.
Kirahisi kabisa unaongea hivyo Masanza. Jackie, hebu niambieni sababu ya hili ni nini? Kwa nini mmegombana? Niambie sababu nini?
Sema basi. Nalibiana CV tu hapa. Inaonekana wazembe viongozi, kumbe nyewe ndo mnazingua.
Bila shaka mnafahamu ujinga mliofanya. Mkiniambia itakuwa shida. Sasa nisikilizeni vizuri. Suzi. Ikinifikia kesi ya aina kama hii tena, hakikisheni nawatimua.
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi. Unajifanya unajua sana ngono.